إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله جل جلاله: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Ndugu zangu Waislam, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika tafsiri ya aya hii, idadi ya miezi kwa Allah ni miezi 12 katika kitabu cha Allah siku Allah alipoumba mbingu na ardhi. Katika miezi hiyo 12 kuna miezi minne mitukufu. Hiyo ndiyo dini iliyo sawasawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo. Waqatilul mushrikina kafa, piganeni na washirikina nyote, kama yuqatilunakum kafa, kama wao wanavyopigana na nyinyi wote. Wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, jueni kwamba Allah yuko pamoja na wenye kumcha. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma fi qawlihi ta'ala fala tadhlimu fihinna anfusakum, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema fi kullihinna, msidhulumu nafsi zenu katika miezi yote. Thumma ikhtassa Allah subhanahu wa ta'ala arba'ata ashhurin faja'alahunna haraman wa harrama hurumatihin wa ja'ala adh-dhanba fihinna a'zam wal 'amala as-salih wal ajra a'zam. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema msizidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo yote 12. Kisha Allah akaihusu miezi minne, akaifanya miezi hiyo ni mitukufu, akaadhimisha heshima ya miezi hiyo, akajalia dhambi katika miezi hiyo ni kubwa zaidi, dhambi inakuwa ni marudufu madhambi yake. Pia akajalia amali njema na thawabu zake ni kubwa zaidi miezi hiyo mitukufu. Dhulma, wanasema maulama, iko aina mbili. Kuna mtu kumdhulumu mwenzake, kudhulumu mali yake au kudhulumu heshima yake kwa kumvunjia heshima. Lakini kuna dhulma mtu kuidhulumu nafsi yake, ni kumwasi Allah azza wa jalla.
Mtu anapofanya maasi akamwasi Allah, ameidhulumu nafsi yake, kwa sababu madhara ya dhulma ile inarejea kwenye nafsi yake. Hii ni dhulma nyingine, mtu kufanya maasi. Walidhalik yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, inna shirka la dhulmun adhim, ushirikina ndiyo dhulma kubwa. Mtu akifanya ushirikina ameidhulumu nafsi yake dhulma kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameibainisha miezi hiyo minne mitukufu. Allah ameieleza kwa jumla, minha arba'atun hurum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiweka wazi miezi hiyo mitukufu. Fi al-Bukhari an Abi Bakrah radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wasallam inna az-zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard as-sanatu 12 shahran minha arba'atun hurum thalathun mutawaliyat dhil qa'da wa dhil hijja wa rajab mudhar wal muharram wa rajab mudhar alladhi baina jumada wa sha'ban. Mtume ameiweka wazi miezi hiyo mitukufu katika hadithi hii ya Abi Bakra fil Bukhari. Mtume anasema inna zamana qad istadara kahiyatihi, zama zinazunguka kama kawaida yake tangu Allah alipoumba mbingu na ardhi. Inna zamana qad istadara kahiyatihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ardh as-sanatu 12 shahra, mwaka ni miezi 12. Minha arba'atun hurum, katika miezi hiyo 12 una miezi minne mitukufu. Thalathun mutawaliyat, miezi mitatu imefuatana, Dhulqa'da huu tulionao, wa Dhulhijja wal Muharram wa Rajabu Mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban. Hii ni miezi mitukufu katika Uislamu, mwezi huu wa Dhulqa'da na mwezi ujao wa 12 Dhulhijja na mwezi wa kwanza Muharram al-Muharram na Rajabu Mudhar ambao uko baina ya Jumada al-Akhira na Shaaban. Ndugu zangu Waislamu, mtu anatakiwa ajiepushe na kufanya maasi katika mwaka mzima, lakini katika miezi hii mitukufu ni zaidi anatakiwa ajiepushe na maasi, kwa sababu madhambi yanakuwa marudufu mtu akifanya dhambi katika miezi hii mitukufu. Baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuumba mbingu na ardhi na kuzipamba mbingu kwa nyota na jua na mwezi, watu wakatofautiana. Watu hususan wasiokuwa Waislamu wakatofautiana. Wafursi, Warumi wao wanakiri kwamba mwaka ni miezi 12, lakini Warumi wanasema kuna mwezi una siku 28, mwezi mwingine siku 30, mwezi mwingine siku 31. Warumi ambayo kalenda yao ndiyo mashuhur hapa duniani wanasema miezi 12 hiyo hiyo, lakini kuna mwezi una siku 28 na kuna mwezi una siku 30 na kuna mwezi mwingine una siku 31. Wafursi wanasema wao kwamba miezi ni 12, lakini kuna mwezi una siku 30 na kuna mwezi mwingine una siku 35. Waqibti nao hivyo hivyo wanasema kauli ya Wafursi kwamba mwaka ni miezi 12, lakini kuna mwezi una siku 30 na kuna mwezi mwingine una siku 35. Wote hao wamewafikiana kauli moja, wanasema kwamba kila mwaka una siku robo, robo ya siku moja. Kila mwaka kuna robo ya siku moja. Robo hizi ikifika miaka minne, robo hizo zinakusanywa nne, inakuwa ni siku moja, inazidi katika mwaka. Hao Warumi, Wafursi, Waqibti wamewafikiana kwamba kila mwaka kuna robo siku. Robo siku hiyo kwa miaka minne inakuwa ni siku moja, inazidi katika mwaka.
Lakini alhaq ni Uislamu. Uislamu unasema mwezi una siku aidha 29 ikiwa mwezi utaandama, au una siku 30. Hakuna mwezi wenye siku 28 wala hakuna mwezi wenye siku zaidi ya 30. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema asharu hakadha wa hakadha, mwezi ni hivi au ni hivi, aidha siku 29 ikiwa mwezi utaandama, au kama hukuandama mwezi ni siku 30 wa bas. Hadha huwa alhaq, famadha ba'da alhaq illa aldhalal fa anna tusrafun. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala as-sadiqil amin نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الله جل في علاه: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. الآية. Allah anasema haji ni miezi maalum. Kwa hiyo anayekusudia kufanya haji katika miezi hiyo, fala rafatha, hakuna kufanya tendo la ndoa katika ihramu hiyo, wala hakuna kufanya maasiya, wala hakuna kushindana na kufanya husuma na yoyote huko katika haji. Ibn Umar radhiyallahu anhuma akibainisha miezi hiyo ya haji fi qawlihi ta'ala alhajju ashhurun ma'lumat, qala Ibn Umar radhiyallahu anhuma Shawwal wa Dhul Qa'da wa ashrun min Dhil Hijja. Hii ndio miezi ya haji iliyokusudiwa na Allah azza wa jalla katika aya hii, ni mwezi wa Shawwal na Dhul Qa'da na siku 10 za mwanzo za mwezi wa Dhul Hijja huo ujao. Ndugu zangu Waislamu, tunakabiliwa na siku hizo za mwanzo za Dhul Hijja, siku 10 za mwanzo za Dhul Hijja. Ndugu zangu Waislamu, ni msimu wa kheri. Siku 10 za mwanzo za mwezi wa Hijja ni siku za kheri, siku za baraka, siku zenye ajiri nyingi. Ni msimu mzuri. Kila mmoja katika Waislamu anatakiwa atumie vizuri siku hizo 10 zijazo kwa kufanya amali njema na kufanya sampuli nyingi za kujiweka karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni siku zenye manufaa mengi kwa Waislamu. Siku hizo 10 zimepata ubora huo kwa mambo mengi. Moja katika hayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziapia siku hizo 10, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akiapa kwa jambo linaonesha utukufu wake jambo hilo na manufaa yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Fajr yaqulu ta'ala wal fajr wa layalin ashr, na apa kwa wakati wa alfajr na pia na apa kwa siku 10 hizo za mwanzo za Dhulhijja. Ibn Abbas wa Ibn Zubair radiyallahu anhum wa kadhalika Mujahid wa ghayruhum min as-salafi wal khalaf, wanasema layalin ashr innaha ashrun min Dhulhijja. Maksudio wa layalin ashr ni siku 10 za mwanzo za Dhulhijja. Idhan zimepata utukufu huo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuziapia. Lakini pia siku hizo 10 ndizo zenye siku ya Arafa, siku bora duniani. Siku hizo 10 ndizo siku zilizo na siku ya Nahar, Yaum al-Hajj al-Akbar. Siku hizo 10 zina ibada nyingi zinazofanywa katika siku hizo 10. Ibada ya sala, ibada ya hajj, ibada ya sadaqa. Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah yaqulu fi al-Fath qala walladhi yadhharu anna as-sababa fi imtiyazi 10 min hijja min dhil hijja lijtima'i ummahati al-ibada fiha.
Wa hiya as-salah was-siyam wal-hajj was-sadaqa wa ghayruha wala yata'atta dhalika fi ghairihi. Sababu ya ubora wa siku hizo 10 za Dhulhijja ni kwa sababu mkusanyiko wa mama za ibada hupatikana katika siku hizo 10, nazo ni swala na haji na siyam na sadaka na nyinginezo katika ibada hizo, na haiwezekani kukusanyika ibada hizo katika siku nyingine. Hakuna siku nyingine za haji isipokuwa siku hizo 10 ndipo inapofanyika ibada hii kubwa ya haji. Ndio maana siku hizi 10 zimepata ubora kuliko siku nyingine za dunia. Ndugu zangu Waislamu, kutokana na ubora huo ni sunna Waislamu kujitokeza na kujitoa muhanga kwa kufanya ibada nyingi, ikiwa ibada hizo ni katika ibada hizo siyam. Siyam min ajalli liibadat, ni katika ibada tukufu ibada ya siyam. Watu wasichoke na ibada ya siyam. Ndugu zangu Waislamu, ukiambiwa kuna msimu wa siyam, funga. Situ min Shawwal, funga. Alkhamis walithnain, funga. Kila inapotokea msimu huo wa siyam, tunatakiwa tujitokeze na tujitolee muhanga, tufunge ibada ya siyam. Ni ibada adhima. Qala Allah Ta'ala fi alhadith alqudsi, as-sawmu li wa ana ajzi bih, saumu ni yangu na mimi ndiye ninayelipa kwa ibada hii ya siyam. Kwa saum ni ajali liibadat, inafanyika katika siku hizo 9 zijazo za Dhulhijja. Siku ya 10 naam ni Idi, ni haramu kufunga, lakini siku 9 ndugu zangu ni sunna kufunga siku hizo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akihimiza amali njema zifanywe katika siku hizo 10. Qala sallallahu alayhi wasallam kama fi al-Bukhari min hadith Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala ma min ayamin al-amalu as-salihu fihin ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Qalu wala al-jihadu fi sabilillah? Qala wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulan kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bi shay. Mtume sallam akihimiza watu wafanye amali njema katika siku hizo 10 zijazo. Mtume anasema ma min ayamin, hakuna siku zozote ambazo Allah anapenda kufanywa amali njema katika siku hizo. Ma min ayamin al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayami al-ashr. Hakuna siku zozote ambazo amali njema Allah anapenda sana kuliko amali njema zinazofanywa katika siku hizo 10 za Dhulhijja. Qalu, masahaba wakamwambia Mtume, wala aljihadu fi sabilillah, wala jihadi pia si bora kuliko kufanya amali katika siku hizo. Qala wala aljihadu fi sabilillah, pia jihadi si bora, illa rajulan kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishay, isipokuwa mtu aliyetoka kwenda katika jihadi kwa nafsi yake na mali yake, halafu asirejee akauawa shahidi kule katika maaraka, huyu amali hiyo ni bora kuliko kufanya amali katika siku hizi. Lakini jihadi yoyote inashindwa na amali njema kufanya katika siku hizi 10 zijazo. Ndugu zangu Waislamu, ni msimu mzuri Waislamu ambao watabarikiwa na kuwafikishwa kufika katika siku hizo. Wanatakiwa watumie uhai wao, wanatakiwa watumie afya zao kwa ajili ya kufanya amali njema kila anayoiweza. Ukiweza kufanya siyam, funga siku 9. Huwezi kufanya ibada hiyo ya siyam, fanya ibada nyingine ambayo ulikuwa unaiweza. Sadaka, kama husali swala za sunna, swali za sunna. Almuhimu ujitolee kwa ajili ya uhai wako na ujitolee kwa uzima wako na afya yako. Ndugu zangu Waislamu, hakuna asiyejua kwamba katika Eid al-Adha kuna ibada ya udhiya, kuchinja mbuzi. Mbuzi mmoja kwa familia ya mtu yote. Mbuzi mmoja ndiyo anayotakiwa kwa familia nzima ya mtu. Mbuzi mmoja ni sunna. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Asiye ambaye ana uwezo halafu asichinje udhiya, basi asihudhurie katika musalla wetu wa Idi. Man yajidu saa wa lam yudhahi fala yaqrabanna musallana, ambaye ana uwezo na asichinje udhiya asije katika musalla wetu wa Idi. Mtume akisisitiza ibada hiyo ya udhiya. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kama mtu ana azma ya kuchinja udhiya siku ile ya Idi na siku za tashriki tatu, anatakiwa mwanzo tu ukiingia siku zile 10 asikate kucha, asikate nywele zake, wala asikate ngozi yake yoyote. Asikate kucha baada ya kuingia tu tarehe 1 ya Dhulhijja, ajizuie kukata kucha, ajizuie kukata nywele, ajizuie kukata ngozi yake yoyote katika mwili. Hadithi ya Ummi Salama fi sahihi Muslim, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha ra'aytum hilala dhil hijja wa arada ahadukum an yudhhi falyumsik an sha'rihi wa adfarihi, wa fi riwaya fala yamassa min sha'rihi wa basharihi shay'a. Mtume anasema mkiuona mwezi muandamo wa Dhulhijja, idha ra'aytum hilala dhil hijja, na mmoja wenu akataka kuchinja udhiya, falyumsik an sha'rihi wa adfarihi, ajizuie kukata nywele zake na kucha zake. Wa fi riwaya fala yamassa min sha'rihi wa basharihi shay'a, asishike chochote katika nywele zake na ngozi yake. Ni sunna ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo kila ambaye anakusudia kuchinja, inapoingia tarehe 1, aidha pengine itakuwa ni Jumatano ijao au Alhamisi, ajizuie kukata. Wiki hii ni ya kujisafisha, wiki hii ni ya kukata nywele, kukata nywele zako za kichwa na nywele nyingine, isipokuwa ndevu. Ndevu hazikatwi ndugu zangu Waislamu, ndevu hazikatwi wala hazipunguzwi ndugu zangu Waislamu. Ni nywele nyingine za kichwa, za nywele za kwapa, za sehemu nyingine, sio ndevu. Ndevu hazikatwi. Mtume sallam anaamrisha afu liha, hufu liha, khaliful mushrikin. Mtume anakataza ndevu zisiguswe wala zisipunguzwe. Arrajul ni yule anayewacha ndevu zake kabisa bila kuzigusa. Hadha rajul ni katika sifa ya mwanamume kutogusa ndevu zake wala kuzipunguza, aziwache vile vile kama alivyoamrisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nasalu Maula subhanahu wa ta'ala بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.